BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mpango wa ZATO wa kupeleka utalii kiufanisi lazima ukubali kufuata mawazo ya wataalamu ikiwa wa ndani ama wa nje. Hassan Ali Mzee, mwenyekiti wa jumuiya ya waongoza misafara ya watalii Zanzibar ZATO, ametoa kauli hiyo mara baada ya semina kwa wajumbe wa ZATO iliyotolewa na Dr. Mohamed Abdallah Juma aliyefanya utafiti juu ya uwepo wa wafanyabiashara ya utalii wasio rasmi almaarufu mapapasi nchini na duniani kwa ujumla.
Unajua the way ambapo tunataka kuipeleka ZATO kwenye mfumo wa digitalization, kuwe tuwe na pepa tuandike ili tuweze kutatua yale matatizo yetu kuendana na serikali katika kuweka mipango kazi vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba huu utalii tunaulinda na tunajenga uchumi ambao uko bora zaidi.
Mwenyekiti ameongeza kuwa hayo ni matunda na utekelezaji wa mpango kazi wa ZATO ambao ulielezwa katika mkutano mkuu wa ZATO uliofanyika Disemba mwaka jana.
Sababu mkumbuke kwamba tunakuja na tour operators card ambayo ni ya mzawa pamoja na tourism card. Lakini ili uweze kumjenga yule mzawa lazima umueleweshe anatakiwa asimame vipi katika maadili ya kiutalii. Kwa hiyo hii inazungumzia zaidi kiutendaji zaidi, kutoa elimu.
Dr. Mohamed kwa upande wake amesema ikiwa zitafanyika juhudi za kitaalamu kwa mashirikiano kati ya serikali na sekta binafsi za utalii ikiwemo tafiti, itakuwa ni njia sahihi ya kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Ninavyoamini mimi, ikiwa kutafanyika semina zaidi kama hizi, kuwasilisha matokeo ya tafiti hizi mpaka katika level ya kiserikali, basi tunaweza tukaja na mabadiliko makubwa katika utalii wetu.
Akitoa somo ya tafiti yake, Dr. Mohamed ambaye pia ni mwanachama wa ZATO na mmiliki wa kampuni ya Safina Tour amesema utafiti unaonyesha kuwa upapasi upo kwa asilimia 61 duniani, ila Afrika ikiwemo Zanzibar ni asilimia 90, na usiposhughulikiwa ipasavyo unashusha uchumi na hadhi ya nchi kimataifa.
Kama mnavyoona duniani ni tumesema asilimia 61, lakini katika asilimia 61 hiyo ya duniani, asilimia 90 inatoka kwenye nchi hizi zinazoendelea kina sisi, wakati nchi zilizoendelea wao ni asilimia 18 tu ya upapasi wote uliopo duniani. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa ni kweli hili tatizo la dunia, lakini limekuwa tatizo zaidi huku kwetu.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo ambao ni wanachama wa ZATO wameelezea matumaini ya utafiti huo.
Mimi binafsi kama mshiriki wa haya uwasilishaji wa hii ripoti nimefarijika na nimeona kwamba kuna vitu vya nimejifunza kwenda kufanya katika kama tour operator yetu, lakini pia kushawishi au kushauri watunga sera, waendeshaji wa biashara hizi za utalii.
Inaweza kutusaidia sisi sana kwa vile kujua, especially vijana, kujua hayo mapapasi wanafanya kazi gani na vipi wataweza kudili na sisi au vipi sisi tunaweza kudili nao ili kuimprove quality za services yetu.
Sasa wakati umefika kubadilika. Huu ni wakati wa science na teknolojia. Kwa hivyo waweze kujiorganize, iwe ni organization ambao wao waweko katika makampuni baada ya kuwa wanazurura zurura, kwa sababu ile inanyima serikali kupata tija katika mpango wa kulipia kodi.
Azizi Ramadhan Bonzo ni katibu wa jumuiya ya watembezi wa watalii Zanzibar ZATOGA, ameelezea changamoto zinazokabili wanachama wake ambao wanahusishwa sana na upapasi.
Katika msiba ambao umeingia wa dunia huu, wanachama wetu kwa kweli wamepata msukosuko mkubwa sana, yani kifikra na kiuchumi vile vile. Kwa maana utakuta kwamba sisi polisi zetu zile za kuvaa uniform na polisi zetu za kujiunga kama kawaida zinaendelea kama kawaida, lakini bado tatizo lipo katika market ambayo kwamba inaingia bado haitoshelezi kwa vijana wote kupata kazi kufanya ili wapate chochote.
Hii ni semina ya kwanza kwa Dr. Mohamed kuiwasilisha kwa wadau wa utalii, ila amesema azma yake ni kuipeleka mbali zaidi kwa wadau na taasisi mbalimbali ikiwemo serikali kuu, hafla ambayo imefanyika katika ukumbi wa jengo la mwanahistoria David Livingstone Kinazini mjini Unguja.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.